Kapambaniwa na Dully Sykes.
Unaleta mikosi ya kishenzi, nifuata mwenyewe maskani, kaniona mimi fala kwenye pozi, kutongoza sema nanipenda, kwa radhi nyumbani tutakwenda.
Hii kinachoendelea hapa Dully Sykes yupo na kijana wake. Kitu ambacho kinatokea hapa Dula, naomba nirudi pale.
Haya, shukran sana Tony, umeifanya kazi nzuri sana. Hatimaye King Kiba yuko hapa, amewasili, na kama umeona limepigwa hug moja la hatari sana na Dully, na wakati ile hug ikiendelea, kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa ya chini chini, brothers wamekutana.
Yeah. Zito. Ambua. Ambua. Kuna taarifa. Umeona ile hug uliyoiona? Kuna namna Dully Sykes inabidi aseme kitu. Dully Sykes amchane Alikiba. Dully Sykes aseme. Dully Sykes.
Nimeshakuelewa Tony, unataka maelezo machache au maneno kidogo kutoka kwa Dully kwenda kwa Ali Kiba. Haya, Dully, umemsikia bana Tony anachokitaka.
Ni kweli, unajua Ali ni mdogo wangu sana. Mdogo wangu sio tu mpaka shule, mimi kakake mkubwa.
Okay.
Mpaka shule, yani mimi ndio nilikuwa kakake mkubwa. Kwa hiyo Ali ni kati ya wale wadogo zangu wanaoniudhi sana. Huyu pia mmoja wapo.
Watundu watundu.
Yaani mimi nimemblock unajua.
Kwenye simu yako.
Yes.
Kwa nini?
Si unajua, unajua mimi sipendi stress. Kwa hiyo nikiona kijana anasumbua namtia block, namtia na X.
Udadadeki. Sasa si unblock bwana. Fanya hivyo. Uko hapa bwana leo.
Yeye atazungumza mwenyewe sababu ni nini.
Ali.
Yeye anajua sababu.
King Kiba, tueleze bwana, shida nini hapo?
Tatizo lake baloba loba mingi makambo tele.
Hebu tia neno kidogo.
Kikweli Dully ni yani sijui niseme nini, ni monta wangu katika maisha yangu ya muziki yote ambayo nimeanza.
Sure.
Shukrani.
Ukiachana mambo ya shule anayozungumza, nilikuwa sijui kama mimi nitakuja kuimba. Ipo story moja ambayo nilisema kwamba mimi nilikuwa najificha sana talent yangu, najificha kabisa. Hata yeye mwenyewe alikuwa ananiona, lakini alikuwa hajui kama mimi naimba. Yani jinsi gani kuna respect ipo. Unajua mtu unapomuonea aibu means kwamba unamheshimu. Sasa yeye ananiona kama mimi mtoto wa mtaani, alikuwa ananiona kama mtoto wa mtaani. Of course ananijua mimi mdogo wake, lakini anajua alikuwa na wadogo zake wengi, mimi pia nikiwepo, ila alikuwa hajui kama mimi pia naimba. Hii beat mnayoisikia hapa, ndio nyimbo ambayo ndio beat ambayo alisikia Dully Sykes akiwa top katika wasanii wakubwa Tanzania, namba moja alikuwa yeye.
When Dully was Dully.
Wa moto.
When Dully was Dully, wa moto, hai zile ngoma zetu za zamani zile, zote, handsome zote, ngoma zote hapo Dully ndo hasa ndo sasa Dully ndio alikuwa anaipolish Bongo Flava. Hapo Dully ndo amepolish Bongo Flava star yeye kokote anatajwa yeye. Umeelewa? Licha tu ya kumheshimu, lakini mimi pia nilikuwa namuogopa kama star. Unanielewa? Kwamba mimi nitasema nini kwa Dully? Japokuwa mimi kwa sababu mimi anakunifaa kama mdogo wake, lakini sijasemea katika zile ranki za kusema ni hang out naye ama nitapiga story naye. Hiyo nilikuwa sifikirii. Lakini alikuja kunisurprise baada ya kusikia hii beat, ametoka kwenye matembezi yake, nyumba yao na nyumba ya mjomba wangu zinaangaliana kama mimi na nyinyi. Umeelewa? Ile alipokuja tu akapaki na nyumba ya mjomba wangu aliingia kama kwao, kwa sababu ni majirani. Kuingia mpaka ndani anasikia sauti mtu anaimba.
Hapana. Ilikuwa ni Nimefika nachezea simu nje.
Haya sasa.
Unachezea simu nje.
Nje. Wewe unafanya mazoezi kwenye dirisha na kusikia niko nje.
Unaisikia mpaka nje bwana.
Nimepaki gari sijaingia ndani. Sababu wanapaki gari huku, alafu navuka na kwenda nyumbani. Kwa hiyo ninapopaki gari naingia msosi, naingia kwenye gari matembezini. Kwa hiyo nikawa nachezea simu pale, sijui kwa chat na mtoto gani. Na chat hivi nikasikia mtu anaimba sauti na kama vocoder.
Kasuku.
Zamani hii autotune tunaita vocoder. Kama ina vocoder fulani. Nani anaimba huku? Nikasikiliza hiyo beat hiyo. Nikaingia, kuingia akastop kuimba. Nikamwambia anaimba nani huyu? Akasema bwana sijui anaimba nini. Lakini nikamwambia wewe ndio unaimba. Imba nikusikie sasa hivi, imba tena. Ah, mimi najua sio mimi. Nikamwambia no, imba. Kwa alivyoimba hata mistari minne haijafika. Nikamwambia unaenda kurekodi lini? Akaniambia ndo nafanya mazoezi, nimepewa biti na Henrico. Nikamwambia okay. Jumaa fulani unaenda kurekodi na yule. Kweli. Kaja nyumbani asubuhi namkuta kijana yuko pale. Sawa. Sawa. Fika kama sita sita hivi saba. Kamuingiza kwenye gari.
Kwa ulimwacha akae nje pale mpaka saa 6.
So hali tu hadi wewe ungekuwa ukifika kipindi hicho unasubiri nje.
Si ndo Dully sasa?
When Dully was Dully, mimi nilikuwa nikiwasha AC nalala.
Ehe.
Mimi nalala. Ali anajua maisha yangu. Nimeminspire sana maisha mengi huyu. Ameniangalia mimi. Ila kuna mambo mengine sijaminspire. Yake mwenyewe. Japo anasema mimi ndio Ali, mambo mengine yeye mwenyewe lawama sitaki. Kwa tukaenda studio tukaingiza vocal, shamaliza pale. Mimi niliingiza vocal zangu nafikiri. Nimeingiza vocal zangu. Alianza kuingiza yeye, nikaingiza chorus, tukamaliza, nikapiga kelele fulani za mwisho zile. Yaani nilifungua kiukweli.
Kwa hiyo ni wimbo wa Alikiba wewe umeenda kumpa baraka.
Mimi ndo nimeomba collab
Umeomba collab kwenye wimbo wa Alikiba.
hiyo Alikiba.
Okay.
Wakati when Ali was nothing.
Hakuna anayemjua na nini.
Yani, and Dully was Dully by that time.
Okay, ulikuwa unataka kumueleza maneno fulani na kuwa hapa. Umesema umeona sasa wasanii wanamiliki vituo vya redio na TV kama hivi, na umemuona wakati hana lolote, ukimlazimisha aimbe naye akiwa hataki. Yuko hapa sasa hivi, unaweza ukamweleza hayo maneno.
Kwanza Ali, hongera sana. Hongera na Mwenyezi Mungu akubariki zaidi kwa sababu hatua uliofika ni hatua kubwa sana na hatua ya kufanya sisi wakubwa tujisikie faraja, kwa sababu kama tuliweza kuanzisha mziki na mkauchukua, mkaubeba na mkautengeneza ukawa biashara kubwa, leo hii na maredio yenu na maisha yenu, hii ni jinsi gani tuna prove wrong watu ambao walikuwa wanasema mziki uhuni, mziki ni dhambi, mziki hapana. Sisi Mwenyezi Mungu ametuleta duniani kutafuta. Kwa hiyo tunatafuta kwa njia yoyote. Sawa, mtu unasema mtoto wako asome awe profesa, akiingia darasani analala. Lakini ukimchukua ukimuingiza studio anapiga vocal za kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo amepanga hiyo, kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata Ali Mwenyezi Mungu amempangia leo hii, tunaona Ali ana redio yake. Hongera sana, Mungu akubariki, uzidi kuendelea na uweke matawi, sio sehemu moja tu. Nataka kuona matawi kila mkoa kuna Crown. Yeah.
Amen inshallah. Asante sana.
Shukrani.
Mimi nina mengi ya kusema kwa kweli, na ninajua kakaangu Dully ana mengi sana ya kusema. Hiyo block hiyo block ambayo ni block hiyo haijaja hivi hivi.
Ndio.
Yeah, hapo ndo patamu.
Hiyo block ambayo ni block haijaja hivi hivi. Mimi bwana, heshima yangu kwake ni kubwa sana, ila yeye bado haamini. Hilo na uhakika haamini. Mimi na mdogo wangu mmoja anaitwa David. Sawa bwana, ambaye ndo mdogo wake Dully, tumbo moja. Huyo bwana rafiki yangu sana. Huyo mimi ananichana live. Anaambia Unajua brother nakumind sana mimi. Alafu mimi inanisumbua yani mimi kwanza kazi hata kukwambia yani. Inanisumbua yani kwa nini yani brother hakumind. Na unajua mimi ninavyowapenda nyinyi. Umeelewa bwana? Dadu ni mdogo wetu ambaye yuko very smart. Smart sana. Na sasa hivi alhamdulillah amekuwa gentleman kabisa. Unajua unashukuru mdogo wako akikua amekuwa kiume.
Na ameanza kazi tu, hajaitwa.
Yani unamshukuru yani Mwenyezi Mungu ukiona mdogo wako amekuwa afu amekuwa kiume. Kwa sababu sasa hivi dunia imeharibika.
Maisha tuliokuwa nayo.
Noma.
Umeelewa?
Changamoto.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho najivunia kuwa na mtu kama yule. Yani aliniambia bwana kaka, ujue yani kila nikisema nitafute time ya kumpigia Brother Dully, mimi ananipita mengi, nasahau. Umeelewa? Lakini pia nikisema nifikirie naanzaje kumwambia Dully kwamba bwana yeye tufanye, kwa sababu kashanipa order huyu. Mimi ngoma yangu hii ya kwanza kabisa imeingia katika muziki, yeye ndo ameniintroduce.
Kuteseka nimechoka.
Kuteseka nimechoka. Umeelewa bwana? Lakini yeye ame request tena bwana, ngoma tunafanya lini?
Aha.
Umeelewa?
Shaelewa.
Okay.
Hiyo ndio kesi yetu kubwa. Sawa.
Kwa hiyo Dully bado anaendelea kuomba kolabo
Lakini akanitumia ngoma kaka
Na hapo mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Yaani hao ndugu lakini wana kazi moja tu mpaka maisha yote.
au mtendei haki bwana?
Hapana, kuna kazi alishanishirikisha
Yeah. Mm.
kwenye album eh?
yeye, kuna kazi kwenye albamu yake alishaniomba mimi.
Yeah.
Sasa baada ya mimi kumuomba yeye, yeye akaniomba mimi nikashirikiana naye.
Kama kweli.
Sasa ugumu uko wapi kufanya hiyo kazi?
No, wewe sikiliza sasa.
Aha.
Unajua kuna
Ah, ali
Mwache kwanza, ngoja tukusikie. Aha.
Mwinyi tena.
Lete maneno mkubwa.
Okay, wacha mimi niseme kitu. Mimi kakaangu, wewe umenirithisha vitu vingi. Wewe unasema mimi wewe kuna vingine hujanirithisha, wakati wewe umenirithisha mimi vitu vyote. Unakwambia hivi. Umeona bwana? Unajua nimeweza kujua kwamba najua kuimba baada ya kuni appreciate. Kwa sababu yeye alikuwa ana practice kuwa producer, yani alikuwa anatengeneza beat, lakini mwimbaji wake mimi.
Kweli.
Umeelewa? Yani tulikuwa tuna spend yani 24/7, yani mimi yani kitakachonitoa kwa Dully ni usingizi. Muda wangu umefika au ana majambo yake anataka kushona. Basi.
Ndio.
Maana alikuwa designer mzuri sana.
Wewe dogo chafuka.
Yaani hapo ndo naweza nikaachana na Dully. Kwa la msingi hivyo sijali.
Kwa hiyo na hivyo umerithi pia.
Si unaelewa?
Hiyo aya Dully uisikie.
Maana alikuwa designer mzuri sana. Kwa hivyo, yani kuna vitu vingi sana nimeadapt kutoka kwake kwa sababu nimeona lifestyle yake. Kwanza is always real. Jana nilikuwa na interview. Dully Sykes akikasirika unajua kama kweli kakasirika. Na akifurahi unajua. Yaani mtu ambaye anaishi katika maisha yake. Hicho pia hakihitaji kuadapt. Ni maumbile. Umeelewa? Watu wanaumbwa hivyo. Usije ukawa unamdefine mtu kwamba huyu anaringa, haringi. Yuko katika mood yake tofauti kabisa. Ndivyo tulivyoumbwa, ni maumbile. Tusipende kujudge watu bila kuwafahamu vizuri. Kwa hiyo mimi ukija kunipa story ya Dully Sykes nitajua alikuwa katika mood gani. Ukija kunipa bwana Dully Sykes alifanya, na nitajua hiyo kafanya au hii hajafanya. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hivyo, yani kitendo cha yeye kuwepo katika maisha yangu ya muziki imenifanya niweze kujua nawezaje nikafanya kitu na Dully Sykes kaka yangu. Akarudi katika ile reli yake aliyokuwa anaitamani siku zote. Lakini kuna muziki kaka yangu Dully Sykes anaupenda sana. Sana. Anapenda rumba, anapenda rap. Hiyo ndio music ambayo iko katika kichwa chake. Which is Tanzania hapa. Yani ni ngumu sana kutoa muziki ukaufanya watu waupende, wewe ulioleta ukaupenda wewe, ukawa convince kila mtu akapenda muziki ulioleta mpya kuintroduce. Dully Sykes nilitamani nipate hiyo nafasi ya kumwambia kwamba kaka, sasa hivi tusiende huku, imba hivi. Sasa mimi naogopa kumwambia kaka imba hivi wakati yeye ndo kanifundisha.
Kwa shida ndio ilipo hapo.
Yaani huwezi kuamini, nilimwambia mpaka Dadu, nikamwambia Dadu, mimi nataka nimtengenezee Dully ngoma aje aikute iko tayari na aimbe vile vile ninavyotaka mimi.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi kakaangu usione mpaka sasa hivi Nipo.
Zamani haya. Jamani mimi naogopesha eh?
Awe star bwana.
Yaani hawa hawakujui ila mimi nakujua.
Ali, mimi nafanya mziki wowote. Wewe ukiniambia unataka kunipa mziki umeuandika wewe mwenyewe, mimi kwangu ni compliment.
Nashukuru sana.
Usiogope kuniambia. Nimetoka kuongea na Nandy juzi. Nimetoka kumwambia Mama Nandy, mimi ni baba lako. Usiogope kuniambia chochote kwa sababu mimi ninapenda kununa. Yaani mimi kununa napenda. Yaani mimi kwanza bato ya kununa naipenda.
Nongo hiyo.
Mimi nina nongo, yaani ile bato ya kununa naipenda. Yaani kukaa na mtu kununiana naye napenda, yaani nasikia raha. Kwa hiyo nitanunia wadogo zangu, ndugu zangu, kwa nini? Nyinyi mna kitu niambieni. Wewe Ali niambie, wewe una uwezo wa kuniambia mimi anytime. Bwana kaka, sikiliza, njoo studio, nimeandika hii hapa, panda hapa, imba hapa hivi, mimi nitaimba, nitamaliza, nitaacha, nitaondoka.
Basi limeisha hilo.
Sasa wewe
Eh.
Mbona muda mrefu sana.
unataka kutoa ngoma lini?
Alshama,
Chama uko wapi bwana?
Chama yuko kwenye majukumu.
Wewe unataka kutoa ngoma lini?
mimi kuna ngoma tayari nimeshafanya na Billnass, lakini kapata changamoto kidogo ya ugonjwa, namsubiri tu akae sawa.
Okay. Mm.
Tulikuwa tushuti majuzi, lakini imeshindikana sababu amepata changamoto.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri wiki ijayo tunaweza tukapata muda wa kushuti.
Mm.
Kwa hivyo ukisha shoot una release hiyo ngoma.
Yes, tarehe 25.
Sasa ngoma inayofuata mimi na wewe.
Wow.
Sawa.
Makofi tafadhali jamani. Unajua hii ndio raha ya wiki ya Bongo Flava.
Lakini mimi
Vitu vingine vinasoviwa hapa hapa na vinakamilika.
yes, lakini ninge